Ujambo mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, nikitumai kwamba umzima tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni juma lingine tunakutana kulikunjua jamvi letu la mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama desturi, mie ni wako Frederick Mbatha. Karibu. Wakiwa ni viongozi wa kesho, wakulima, aswa wakulima shupavu, vijana lazima wafunzwe kilimo biashara. Biotech hapo Kabete ni kitengo cha KALRO kinachojizatiti kufunza vijana sayansi na kilimo biashara. Kivipi? Tazama ujione.
How many are saying science is fun? Sincerely, usiseme tu kusema. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 out of kwanza 30 tu, alafu ongeza watoto. So you can see that science is not fun. Real, isn't it?
Vijana wote wawe wa shule za upili ama vyuo vikuu, jibu lao ni bayana iwapo utawauliza kama sayansi ni ya kufana. Ili basi vijana wapendezwe na sayansi na kilimo biashara, hivi ndivyo watafiti hapa KALRO Kabete wanajaribu kuvuta mioyo na fikra zao.
The things that we assume how they happen, isn't it? Is an assumption. Although the assumption is based on the fact. The way you're saying, I'm asking and you're like, eh? Yani, can't water go through this? A sieve. It's just like sieving tea, okay? But that is, so your assumption is there is no way this can hold water not pouring off. But then when you do it, regardless whether you're an adult or what, you now realize that it can't go through. So, okay, we like becoming dirty. So one is maybe you might hold it that way. So it's holding the plate. So there's no glue, there's no nothing, but it's just atmospheric pressure, right?
Huenda ukajiuliza wamewezaje kuvutia vijana hawa, lakini ili kuelewa kwa kina, ni vyema tujue kitengo hichi cha bioteknolojia cha KALRO hapa Kabete, wao hufanya utafiti wa nini.
Hasa kwenye mahala ambapo ninafanya kazi ni kwenye chuo cha bioteknolojia ambalo ni hali ya ukuzaji au utafiti wa mimea ambayo tunatumia kwa ukulima na pia mifugo ambayo tunafuga nyumbani kama ng'ombe, mbuzi, kondoo. Kwa hivyo haya yote, hiki ni chuo ambacho kimepewa utafiti, kufanya utafiti wa kilindi, wa kini, kama kuangalia chembe-chembe za jeni au DNA kwa kimombo, ambapo wanaangalia hali ya magonjwa ambayo yanadhuru ukulima.
Basi, kabla ya kuingia kwa maabara, huwabidi watafiti na hata wakati mwingine kuhusisha watoto kwa kutafuta kama ni wadudu, majani yaliyoathiriwa ama mizizi ili kuwafunza jinsi ya kupata suluhu.
Wakulima wengi sana wanalalamika kuhusu jinsi kilimo kimekuwa bei ghali sana kwa sababu ya pesa wanazozitumia kwa wingi, hasa kudhibiti madhara ambayo inaletwa na magonjwa, hasa magonjwa ya virusi au viini mbalimbali ambazo huenda kwa njia za kukinga mimea kwa magonjwa haya, njia ambazo wakulima wamekuwa wakitumia. Wengine wanaweka jivu kutoka nyumbani mwao kujaribu kudhibiti tu madhara yanayosababishwa na wadudu. Kwa hivyo kwenye chuo hiki cha utafiti wa ukulima tunatumia njia za kibioteknolojia. Hizi ni mbinu ambapo kwamba sayansi imevumbua jinsi ya kujua ni magonjwa yapi yanayodhuru mimea kwa haraka, kwa sababu kuna mbinu ambazo zilikuwa zikitumika, lakini ingechukua muda mrefu sana kabla ya wanasayansi kujua ni magonjwa yapi ambayo yanadhuru hii mimea au ni magonjwa yapi ambayo yanadhuru hawa mifugo zetu. Kwa hivyo tunaingia kwenye maabara ama kwenye laboratories na tunajaribu kuenenda hata zaidi ya mmea. Tunachukua, huenda tukachukua matawi au tukachukua mizizi yake na tunafanya kile tunasema utafiti wa jeni, kuangalia the genes ili tujue kwamba hizo jeni ni za ule mmea tu au Kuna jeni zingine ambazo ni za wadudu mbalimbali ambao wanaleta madhara kwa huo mmea.
Mbali na hapa Kabete, KALRO pia hufanya utafiti wa mimea inaweza kuzwa mahali kame na mimea ambayo inaweza kustahimili magonjwa. Lakini bado watu wengi haswa vijana hawapendezwi na nyanja hii ya kilimo.
Watu wengi hawapendi kilimo, hasa watoto wetu, hasa vijana wetu, kwa sababu wanaona tu ukulima ni wa mami ama ni wa dadi, so hawapatikani katika ukulima. Kwa sababu gani? Hatujawahi pendekeza ukuzaji wa mimea au ufugaji wa mifugo kwa hawa watoto wetu. Kwa hivyo nikaanzisha hii program ambayo inaitwa Children's Science Center Kenya. So jukumu letu kuu ni tunaweza fanya aje ili kuvutia watoto na vijana kwenye ukulima. Kwa hivyo tunajaribu kuweka kwamba tukitengeneza hili ukulima iwe ya kuvutia kupitia michezo tunafanya na ukulima, kupitia mambo ambayo yanabadilisha nia yao kwa ukuzaji wa mimea au kwa ukulima. Ndiposa unaona watoto wetu wengi wakija hata hapa kwa hii mimea, tutawaambia watafute wadudu, hawa wadudu wakawapeleka kwenye vyombo vyetu kuangalia na tunaita hiyo program ona kile daktari yuaona ambacho huoni. Na wanapendekezwa na hilo sana, wanafurahi sana kuona yule mdudu mdogo amekuwa sasa mkubwa kabisa, alafu wanahesabu miguu, wanafanya nini, wanaangalia jinsi anavyokula haya matawi, ndiposa wanajua huyu mdudu mdogo tusimdharau.
Hakuna asiyependa hela haswa baada ya kutoa jasho. Kuna teknolojia nyingi ambazo mbali na kusaidia mkulima kupata hela, zinarahisisha kazi shambani.
Watoto wetu wanataka pia kujua pesa, mambo na pesa. Kwa hivyo ukiwaonyesha, ukiwavutia na uwaonyeshe teknolojia wanaweza itumia na ukawaonyesha mazao ya kilimo, hata kama hawataenda kulima wao wenyewe, watawekeza pesa zao kwenye ukulima. Ndiposa wataona kwamba, kwa sababu wengi wetu tuko na shamba, tunatafuta kazi, ila tuko na shamba ambayo inaweza tupea pesa. Wakati tunatafuta kazi tunaleta kwenye ukulima. Ndiposa utaona watu wengi katika miaka 40 mtu anasema wacha niende nyumbani, kwa sababu tayari anaweza kujilinda vizuri na kulisha jamii kupitia kilimo.
Faida nazo si haba. Kama vile tu mtu aliyeajiriwa anaweza timiza mambo kadhaa wa kadhaa kutoka kwa mshahara wake, kilimo biashara pia kitakuwezesha kutimiza mambo zaidi.
Pia tunajaribu kuonyesha watu kwamba kwenye ukulima unaweza nunua hata gari kutoka kwa shamba lako, sio tu kwa kujenga nyumba na kukodisha nyumba, isipokuwa unaweza fanya mambo na greenhouse, unaweza fanya na ukulima na utapata mazao mengi sana.
Lakini kubuni kitengo hiki cha vijana haikuwa kazi rahisi kwa mwanasayansi wetu.
Changamoto za kwanza ni sisi wenyewe wanasayansi. Nilipoanza kufanya kazi na watoto, watu wengi waliniambia sana, kwa nini unaacha hii sayansi ya kilindi waenda kucheza cheza na watoto? So ilionekana jambo ni kama ninapoteza mwelekeo wangu wa kuwa mwanasayansi mkuu kwenye kazi zangu za utafiti, lakini nikawaambia utafiti wangu itakuwa bure kama hawa watoto hawatakuwa tayari kupokea teknolojia anayoleta ili wakapata kuifanyisha kazi. So kwa hivyo wanasayansi wengi walijaribu kukataa hilo jambo, kusema makelele imezidi, lakini kwangu mimi ilikuwa furaha kwa sababu naona hawa watoto wakifanya kelele ndivyo wanaelimika.
Pia alikuwa na kutofahamiana na walimu mbalimbali wa shule.
Walimu wengi wanaona kwamba ni kama tunachukua kazi yao, kwa sababu watoto wanatusikiza zaidi ya kusikiza walimu. Lakini tumejaribu sana ili tuonyeshe walimu sisi sio walimu. Sisi tunajaribu tu kufanya hii kazi au science, somo la sayansi liwe fun, liwe la kufurahisha, la kufana. Alafu ndiposa wao wanafundisha, sisi tunafanya ile kuingizana masomo yao na furaha.
Wazazi wengine nao wamechangia katika changamoto za kuelimisha vijana kwa njia ya kufana.
Kuna mzazi mmoja alikuja hapa akiwa na hamaki sana, akisema kwa nini umefanya mtoto wangu akageuza jikoni yetu kuwa like laboratory. Alisikia uchungu kwa sababu mtoto alikuwa anachanganya kila kitu juu nimemfundisha. Lakini hiyo ilinifurahisha sana kwa sababu niliona kwamba huyu mtoto tayari ameelewa kile anataka aelewe na ako na roho ya kutaka kufanya zaidi somo la sayansi. Basi so wazazi wengi inafaa wajue kwamba hawa watoto tusiwe tu tunawaambia usiguze maji, usicheze na matope, usicheze na, tuwe na wakati maalum, sio wakati wote.
Lakini tutenge wakati ambapo tunaweza weka hawa watoto kufanya ile jambo la kufanya kwa mikono yao, kucheza na kufanya vitu kama hivyo. Sio tu kuangalia runinga, kuangalia televisheni, kuangalia yale yamerekodiwa ni vizuri, lakini watoto wetu wameingia kwenye mtandao sana kuliko kufanya kwa mikono yao.
Lakini hili halimvunji moyo, si hapa mjini tu, bali azimio lake ni kuwa na vitengo kama hivi katika majimbo mbalimbali huku kwetu.
Naweza sema kwa miaka miwili tunajaribu sana tuangalie kwamba kwa sababu chuo hiki cha utafiti kimo katika kaunti zetu zote, karibu zote. Kwa hivyo tunataka tusambaze ili katika kila kaunti au kila ofisi zetu tumeanzisha kila ile program ya watoto. Jambo lingine ni kwamba tunataka kuingiana na shule zaidi na pia Wizara ya Elimu. Ndiposa tukafanya kazi pamoja, tukawa na uwezo wa kufika kwa hawa wanafunzi, sio tu wanafunzi wa chuo kikuu, ila wanafunzi wa shule ya msingi, hata wale watoto wadogo kabisa. So ni jukumu langu au ni maono yangu kwamba kwa miaka miwili tutakuwa tumeweka hizi center mahala ambapo zinaweza fikiwa na jamii mbalimbali.
Wahenga walisema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, na watafiti wetu pia wanakubaliana na jambo hilo. Ndio maana Bwana Ken ana mwito huu kwa wazazi.
Jambo la muhimu sana ambalo najaribu sana wazazi wafahamu ni kwamba mtoto unavyomlea katika umri wake ya miaka 3 hadi miaka 7 ni wakati ulio muhimu sana. Wakati ambapo unamwambia usiguze maji, usicheze na matope, usifanye nini, huo ni wakati wa muhimu sana katika kukua kwa ule mtoto. Kwa hivyo tungependa wawalete watoto wale wadogo, hata wale ambao wanawachwa na wafanyakazi nyumbani. Heri wasiwe wanakaa nyumbani, heri waje huku kwenye Science Center waone vile ambavyo tunaona, hata kama ni kuona kubadilisha rangi na kuchanganya na kufinyanga vitu fulani na kutengeneza na kuona wadudu, ile kuona tu inasaidia sana mtoto kujua mazingira na kujua teknolojia na mambo kama hayo. Kwa sababu unaona hawa watoto wadogo sasa wazazi wamewapea simu, so wanapenda tu kucheza michezo ya simu, lakini tukiwaleta kwenye teknolojia waje hapa kwenye hii center watafaidika sana.
Hawa ni baadhi ya watoto wanaofurahia kitengo hichi cha science. Nao walikuwa na haya ya kusema kuhusu science na kilimo.
We came here to learn science, and I've learned that science is the most fun subject. I've learned today how to form a cloud and also how to farm. The first step, you prepare the shamba. The second step, you measure where you're going to plant. The third one, you put sticks so that you cannot forget where you're going to plant. The fourth one, you draw lines. The fifth one, you put seeds. The fifth one, you cover so that the seeds can germinate.
Dede naye kwa kumtazama kwa makini jinsi anavyolima, si bayana atakuwa mkulima hodari siku zijazo. Naye alitueleza alichofunzwa siku ya leo.
I'm here to learn science, and science is fun, and it's the best subject. Today I've learned how to extract DNA from a strawberry fruit. And then I've learned how to farm. The first step is to prepare the land. The second step is to measure the land. The third step is to dig. The fourth step is to draw lines. The fifth step is to put seeds. The sixth Is to put seeds. The seventh step is to cover the land. The eighth step is to water the land.
Wacha basi leo akufunze wewe mtazamaji jinsi ya kupata geni kutoka kwa tunda la strawberry.
We had to put a strawberry in a bag. We smashed it. We then sieved the strawberry to extract juice. We put some soap. We mixed it. After putting soap, we had put some spirit. After putting spirit, we had to take some sticks and mix it. We could now extract some DNA.
Yote tisa, kuwa mwangalifu sana unapofanya chochote katika maabara, haswa kama kuna watoto ama vijana karibu, ili kuepuka madhara. Vijana nanyi mkiwa pale nyumbani, msijaribu kufanya jambo lolote bila mzazi ama mtu mzima kuwapa mwongozo.
Kumbe kupitia sayansi tunaweza kudhibiti na kubadili mkondo wa mvua, ama pia kujua ni wakati upi mwafaka wa kupanda. Basi mie na meza mate kidogo, lakini usibanduke, kwani nitarejea punde na mengi zaidi.